Hujafa hujaumbika. Wachache waliopitia kwenye mazingira magumu na kupata ulemavu wa kudumu wanauishi msemo huu, akiwemo Asia Patrick, mkazi wa Bwiru jijini Mwanza, ambaye sasa anapambana na kutimiza ndoto zake za kuwa mwanamitindo baada ya kukatwa miguu na vidole 9 vya mikono. Innocent Aloyce amemtembelea Asia nyumbani kwao na kwenye mafunzo yake ya masuala ya urembo.
Uzuri wa sura yenye macho ya upole, tabasamu na ucheshi alionao umefumbata mengi moyoni mwake.
Kuna watu walifika wakamwambia mama Asia kashakuwa hivi, kwa nini msimchome sindano afe?
Anaitwa Asia Patrick, binti wa miaka 20 tu na ni mkazi wa Bwiru jijini Mwanza. Ndoto zake ni kuwa mmoja kati ya wanamitindo bora nchini.
Nitamani sana kuja kufungua saluni ya kwangu mwenyewe ili kujipatia ajira na kuwapatia watu wengine ajira.
Mwaka mmoja uliopita ndoto hizo zikatoweka ghafla, tena akiwa na mimba ya miezi 4.
Mimba iliharibikia tumboni, iliharibika tumboni. Kwa nilipoenda kusafishwa, akasema kwamba na kizazi kimefanyaje? Kimeharibika, kimeoza. Kwa hiyo akaamua akate watoe na kizazi chote.
Licha ya kuondolewa kizazi, akapata pigo jingine, ugonjwa wa ajabu, miguu na vidole 9 vya mikono yake vikachanishwa na mwili.
Kama siku ya 6 niko ICU, nikakuta vidole havifanyi kazi wala miguu naona inabadilika. Madaktari mimi nikawa nasikia mara wanasema gangrene gangrene, sasa mimi sikuelewa ni nini. Miguu ikazidi kuharibika, ikaoza, ikaanza kutoa usaha na vidole na nyama kudondoka. Lakini nakumbuka hiyo siku ilikuwa siku ya tarehe 21 mwezi wa 5 mwaka jana. Nilikuta sina vidole vyote wala miguu yote nilikuwa sina.
Vita ikabadili uelekeo. Asia Patrick sasa ni mlemavu anayepigana kutimiza ndoto zake baada ya kupata msaada wa miguu bandia. Yupo hapa chuo cha mitindo Nifo akijifunza masuala ya urembo.
Siku ya kwanza wakati nampokea Asia, nilijiuliza huyu mwanafunzi kweli ataweza hata kuchora wanja? Je, atashikaje ule wanja kumchora mtu? Na nilivyomwelekeza akashika wanja kama vile nilivyomwelekeza na kweli akaweza kuchora.
Siku ya kwanza kunipaka, nilijionea kwanza ni ajabu kwa kweli. Mpaka aliponimaliza sikuamini, maana alinitengeneza vizuri nikawa na muonekano tofauti zaidi na nilipendeza sana sana sana, nilivutia. Basi kutoka siku hiyo nikawa nimezoea, yani siwezi kupaka makeup bila Asia.
Ndio mwanzo nilikuwa naona kama vile ni mgumu, kwa sababu hata nilikuwa nikishika ile penseli ya wanja, kumshika tu mtu uso, naona kama kazi. Kwa hiyo nahisi hata hapo naweza nikasoma kwa bidii, ipo siku nitatoka.
Innocent Aloyce, Azam News Mwanza.